Fanyika hapa ni makubwa ambayo hata yeye kipindi chake alishindwa kuyafanya. Kwa hiyo angetamani tuendelee na hayo mambo. Ili tuweze kuendelea, lazima kwanza tutengeneze msingi wetu vizuri. Na kwanza tu kwenye kuwafundisha kukosea, kwanza alitengeneza vurugu ili kuonekane kuna mgogoro, watu waache kuzungumza masuala ya siasa, wazungumze migogoro, uchaguzi upite, alafu tuendelee na shughuli. Nyumba tumpigie makofi kwa sababu ni ndugu yetu na sio adui yetu. Mmeniita hapa nije ni wanadi wagombea wetu wa serikali za mitaa. Nataka niwaambie kabisa, mimi naamini mtu ukiwa mnafiki, ukiwa kijana, ukizeeka lazima utakuwa mchafu. Tunakwenda kuwanadi wagombea na kuna kazi lazima tupeane. Ile biashara ya ukiwa mwenyekiti wa mtaa unafanya muhuri ndio mtaji wako, kwenye ubunge wangu mimi hiyo nafasi haitakuwepo. Nataka mwenyekiti wa mtaa atakaenda kusaidia wananchi, atakaenda kusemea wananchi, atakayekuwa tumaini la wananchi, na sio kwenda kuwafanya wananchi chuma ulete au kitega uchumi. Na wakati tunagombea nafasi hizi, nataka niwaambie leo hadharani kwamba tunagombea nafasi hizi, tunajua kabisa hizi nafasi hazina mishahara, zina posho. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye wenyekiti tena ukaanza kuleta mgogoro kwamba unajua hapa hamna kitu, hakuna la ajabu. Unagombea, unajua kabisa hii nafasi hakuna mshahara. Kwa hiyo usije ukaenda kutafuta mshahara kupitia mihuri na kwenda kusumbua wananchi. Mkifanya hivyo, mimi tutagombana asubuhi, tutagombana mchana, tutagombana jioni, na sitajali mkisema nagombana kila mtu, as long nitakuwa nawatetea na kuwasemea wananchi ambao wametupa heshima ya kuwawakilisha. Huo ulikuwa ni ujumbe wangu wa kwanza. Sisi serikali yetu katika jiji la Arusha kupitia mapato tuliokusanya, tunazo fedha zisizopungua bilioni 6 kwa ajili ya kwenda kuwakopesha vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Wananchi wote hao, hakuna mwananchi hata mmoja ambaye hatoki kwenye mtaa. Lazima aanzie kwenye mtaa, baadaye ndo aende kwenye kata, ndo aende kwenye halmashauri. Tunataka wenye viti watakaochaguliwa wakashindane kuwasemea na kuwatetea wananchi kwenye mitaa yao. Vijana wakanufaike na mikopo, kina mama wakanufaike na mikopo, na watu wenye ulemavu pia wakanufaike na mikopo. Maana siku hizi siasa za porojo zimepitwa na wakati. Siku hizi ni siasa za kazi, kwa sababu watu wa Arusha ni watu wanaojielewa, ni watu ambao wanapenda maendeleo. Kwa hiyo nikasema niwaambie wenye viti wetu hawa wanaogombea leo hadharani, ili baadaye nikija kuwaambia wakishachaguliwa wasio wakawaambia wakaona kama ni kitu kipya. Nataka niwaambie kabisa wajue, kwa sababu tunajua fedha ziko nyingi za mikopo, lakini kumekuwa na manunguniko kwamba mikopo inatolewa kwa ubaguzi na watu wengine wengi hawaelewi inatolewaje tolewaje. Sasa hiyo jukumu ni jukumu la mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hakikisha kwamba wananchi waliomwamini, waliomchagua, fursa ambayo imetolewa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inakwenda kuwanufaisha wananchi wote, kwa maana ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Leo tumeona hapa kuna vijana wanafanya shughuli za bodaboda, kuna wanaofanya bajaji, kuna kina mama wanafanya biashara mbalimbali kwenye masoko, kwenye maduka na maeneo mengine. Benki zetu sio benki za watu masikini, benki zetu ni benki za watu tajiri. Ni maana ukienda kukopa leo watakuuliza kwanza, tugee hati ya nyumba. Sasa mimi mkopo wa 500,000 tu nahangaika, hiyo nyumba nimeitoa wapi?